Pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako marafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini kama utafikiri vizuri basi utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na somo letu. Leo tunamalizia somo letu lilikuwa linasema siri ya Yesu kushinda dhambi. Kipindi chetu hichi ni cha 7 katika wiki yetu ya 4. Ni kuchagize tu kama hukuweza kusikiliza wiki ile ya kwanza na wiki ya pili na wiki ya tatu na hata wiki ya 4 tangu mwanzo, uweze kufanya namna hiyo. Ninaamini kabisa katika mambo ambayo tumeangalia katika wiki hizi 4 ni mambo ya muhimu mno, ni mambo ya kimsingi ambao ni mambo ya ndani kabisa. Maana yake tumejifunza ama tumekuwa tukiangalia maisha ya Bwana wetu Yesu Kristo, na kwa maana hiyo, kwa kuwa neno linasema ni Paulo anasema katika Korinto wa kwanza 11, ni igeni mimi kana mimi ninavyomuiga Kristo, basi yako mambo ya kujifunza. Kwa hiyo ufanye hivyo, na kama umesikiliza, sikiliza tena na tena na tena na tena, alafu ukichoka sikiliza tena. Kumbuka mafundisho haya yanapatikana katika YouTube channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi, lakini pia kama ungependa kupata mafundisho kwa njia ya sauti, basi tunapatikana katika mtandao wa kijamii wa Telegram. Telegram inafanya kazi kama WhatsApp. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi tu ukasema niunge, nao ukaunganishwa katika grupu la mwanafunzi wa Kristo. Namba ni 0789500242, 0789500242. Baada ya kusema hayo basi rafiki, napenda nitoe shukrani za dhati kwa Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kila itwapo leo, lakini zaidi ya yote umekuwa ukihamasisha wengine nao waweze kusikiliza. Pia napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambaye umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya uzaji wa vipindi vya Neema na Kweli. Hakika maombi yako ni ya muhimu sana. Umekuwa ukifanya pia maombi kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu, nasema asante sana. Na mwisho ninamshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambaye umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli, nawe unachangia gharama za kupeleka Injili kwa njia ya redio ili watu wengi zaidi waweze kufikiwa. Kwa hiyo ninakupa hongera sana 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 sana. Baada ya kusema hayo basi tunaendelea na somo letu. Kumbuka somo tulipoanzia, tulianza kwa kuangalia katika Waibrania mlango ule wa 4 na mstari ule wa 14 hadi wa 15. Kwa kuwa ni kipindi chetu cha mwisho, sio mbaya tukijikumbusha tulipoanzia, alafu tuende tukamalizie. Kwa hiyo Waibrania 4 mstari wa 14 hadi wa 15 anasema hivi: basi iwapo tunaye kuhani mkuu aliyeingia katika mbingu, Yesu mwana wa Mungu, na tuyashike sana maungamo yetu, kwa kuwa hamna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuana nasi katika mambo yetu ya udhaifu, bali yeye alijaribiwa sawasawa na sisi katika mambo yote bila kufanya dhambi. Kwa hiyo alijaribiwa katika mambo yote bila kufanya dhambi. Kwa hiyo anachozungumza, tukaanza sema kwamba okay, kumbuka nilikuonyesha katika ile wiki ya kwanza kwamba Yesu pamoja na kwamba alikuwa ni Mungu, aliishi kana kwamba sio Mungu. Na kwa sababu hiyo basi nikakwambia kwamba yako mambo ambayo tunaweza tukajifunza kuangalia katika maisha yake yakatusaidia na sisi. Kwa hiyo aliwezaje basi kuishi kama mwanadamu wa kawaida pasipo kutenda dhambi? Then tukakuta kwamba kitu cha kwanza alikuwa anategemea neema ya Mungu iliyokuwa juu ya maisha yake. Alafu tukachambua hilo kwa wiki nzima. Alafu tukaenda kwenye wiki ya pili tukaja tukakuta kwamba alikuwa amejaa ufahamu wa haki badala ya kujaa ufahamu wa dhambi. Alafu wiki ya tatu tukagundua kwamba pia alikuwa ana kawaida na desturi ya kumtegemea Roho Mtakatifu. Na wiki hii ya nne tukaangalia kwamba alikuwa na desturi ya kuwa na ushirika na Baba yake. Tuliona wakati mwingine alikuwa anamaliza kuhudumia watu, lakini anakwenda mlimani anaomba usiku kucha. Na wakati mwingine alikuwa anaamka alfajiri sana mapema kwenda kwenye maombi. Na nikakwambia kwamba alipokuwa akienda kwenye maombi, walau kwa kupitia maneno aliyozungumza yeye na yale yaliyoripotiwa, tunaona kwamba alikuwa na desturi ya kufanya maombi. Katika maombi alikuwa anamshukuru baba yake, alikuwa anamsifu baba yake, alikuwa anamtukuza baba yake, na alikuwa anamwabudu, na wakati mwingine alikuwa akifanya maombezi kwa ajili ya mambo fulani fulani. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo Maana yake ni nasema maana yake ni kumshukuru na mshukuru Mungu kwa yale mambo ambayo ameyafanya na ambayo anayafanya katika maisha yako. Kumsifu Mungu maana yake ni unamsifia kwa nini? Kwa matendo yake makuu. Unamsifia kwa matendo yake makuu ambayo ameyafanya, ambaye anaendelea kuyafanya, kwa matendo yake makuu. Lakini pia kumtukuza maana yake unamtukuza kwa sababu ya asili yake, kumtambua yeye ni nani, na kumwabudu kama nilivyokueleza. Wakati mwingine unaweza kupiga magoti, wakati mwingine unaweza kulala, unaweza kunyosha mikono juu, na kadhalika na kadhalika. Lakini pia wakati mwingine unafanya maombi kwa ajili ya mapenzi yake yaweze kutimia hapa duniani kama ilivyo mbinguni. Kwa hiyo ni mambo ya muhimu sana ambayo mimi na wewe tutaka tuweze kujifunza na tuweze kuyafuata. Sasa tukaona baada ya hapo kwamba katika wiki hii tulikuwa tunaona kwamba tumeitwa katika ushirika wa mwanawe Yesu Kristo. Na tukaenda kwenye waraka wa kwanza wa Yohana 3 na waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa kwanza mstari wa 3, tukaona kwamba mzee Yohana anasema kwamba na sisi tumeitwa katika ushirika, na anasema ushirika wetu ni pamoja na Mungu Baba na pamoja na Mungu Mwana. Na kwa maana hiyo tukatoka pia tukaenda kwenye Wakorinto wa pili 13:14, tukakutana na kitu hichi kwamba Paulo anasema neema ya Bwana Yesu Kristo na pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote. Na nikakuonyesha kwamba ni katika ushirika wa Roho Mtakatifu, anasema joint participation, partnership, kwamba Roho Mtakatifu ndiye anayetuwezesha kushiriki katika asili ya uungu. Kama unakumbuka, kabla ya kurudi tena kwenye Wakorinto wa pili 13 hapa, twende kwenye Petro wa pili kwanza mlango wa kwanza mstari wa 3 hadi ule wa 4, na ni ruhusu nisome kwenye Biblia tafsiri ya neno moja kwa moja kuanzia ule mstari wa 3 hadi wa 4. Anasema uweza wake wa uungu umetupatia mambo yote tunayoyahitaji kwa ajili ya uzima na uchaji wa Mungu, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe. 4. Kwa sababu hiyo ametukirimia ahadi zake kuu na za thamani kupitia mambo haya, ili kupitia hayo mpate kuwa washiriki wa asili ya uungu na kuokoka kutoka upotovu ulioko duniani unaosababishwa na tamaa mbaya. Kwa hiyo nikakwambia kwamba kwa kupitia ushiriki katika asili ya uungu, kupitia ushirika unapoingia katika ushirika inakuruhusu kushiriki katika asili ya uungu. Narudia tena, kupitia katika ushirika, unapofanya ushirika na Mungu Baba pamoja na Mungu Mwana na Roho Mtakatifu, inakuruhusu wewe kushiriki katika asili ya uungu. Na asili ya uungu tunaishiriki kupitia Roho Mtakatifu. Na tukaanza kuchambua basi, tukaona kwamba pendo la Mungu Baba tunalishiriki kwa njia ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tuliangalia na tukaona kitu kimoja kikubwa kwamba ili pendo la Mungu, kilele cha pendo la Mungu ni kuhakikisha kwamba sisi tunashiriki katika uzima, zoe, the God kind of life, uzima ule wa Mungu, uzima ule wa Mungu. Na ndio maana utaona kila mara unapoona habari ya upendo utaona inaunganishwa, inahusianishwa na uzima. Okay, kwa mfano angalia kwenye Warumi 5, Warumi mlango wa 5 na mstari ule wa 8, alafu tutasoma nadhani mpaka mstari wa 10. Warumi 5:8 hadi 10. Anasema hivi, bali Mungu aonyesha pendo lake, na nikwambia tena, ukisoma ukiona Mungu jua anamzungumzia Mungu Baba. Anasema bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Basi zaidi sana tukiisha kuhesabiwa haki katika damu yake, tutaokolewa na ghadhabu kwa yeye. 10. Kwa maana ama kwa sababu ikiwa tulipokuwa adui tulipatanishwa na Mungu kwa mauti ya mwana wake, zaidi sana, zaidi sana baada ya kupatanishwa tutaokolewa katika uzima wake. Kwa hiyo unaona bado kilele cha pendo la Mungu ni uzima. Ni muhimu sana. Na ili pendo na huu uzima tunaushiriki kwa njia ya Roho Mtakatifu. Sasa nataka turudi kule kwenye Wakorinto wa pili 13 tena mstari wa 14. Anasema hivi, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi sote. Kwa swali linakuja, kama pendo la Mungu nalishiriki kwa njia ya Roho Mtakatifu, vipi kuhusu neema ya Bwana wetu Yesu Kristo? Vivyo hivyo. Vivyo hivyo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo ninaishiriki kwa njia ya Roho Mtakatifu, kupitia Roho Mtakatifu. See, sasa nizungumze kidogo hapa. Najua kuna siku hizi ni wafundishaji wanaofundisha neema ni wengi, na wengine wanafundisha kwa sababu ni fashion, na wengine wanafundisha kwa sababu ni vile na vile. Lakini tuzungumze kitu hichi.
Na unisikize vizuri kwa makini. Usikize kwa makini. Iko hivi. Maisha ya neema tunayaishi kwa kuwezeshwa na Roho Mtakatifu. Ama maisha ya neema tunayaishi katika Roho Mtakatifu. Bila Roho Mtakatifu mimi na wewe hatuwezi kuishi maisha ya neema. Sasa na watu wengi sana nawasikia wanasema kwamba tuko kwenye neema, tumeokolewa kwa neema, tunaishi kwa neema, hatuko chini ya sheria, hatuko chini ya torati, hatuko chini ya amri 10, sisi tunaishi kwa neema. Lakini hawazungumzi, hawana muda wa kufanya ushirika na Mungu Baba pamoja na Mwana katika Roho Mtakatifu. Kwa lugha nyingine, hawajajifunza kumtegemea Roho Mtakatifu. Bila Roho Mtakatifu huwezi ukaishi maisha ya neema, rafiki, unajidanganya. Nakumbuka ndugu mmoja miaka mingi iliyopita anafundisha neema, lakini kanisani kwake hawaamini kwenye kufanya maombi. Hawaamini kabisa kufanya maombi ya aina yoyote ile, kwa sababu Yesu alimaliza yote, tuko kwenye neema. Hawaamini kwenye kushuhudia. Kwa sababu gani? Yesu alimaliza yote. Kwa hiyo sisi tunataka tufanye nini? Tunataka tu sio kana nyelewa ninachozungumza. Si kumbuka, ni katika hali ya maombi, katika hali ya ile fellowship, kufanya ushirika, ndipo kwa njia ya Roho Mtakatifu unaweza kushiriki katika pendo la Mungu Baba. Lakini katika hali ya katika hali ya ushirika, unapokuwa na ushirika, una practice the presence, unatambua uwepo wa Roho Mtakatifu, ndio unaweza ukashiriki katika neema ya Yesu Kristo. Kwa hii neema ya Yesu Kristo tunaishiriki kwa njia ya Roho Mtakatifu. Sasa kumbuka, tuliona pendo la Mungu Baba linatusababisha tushiriki kwenye asili ya uungu ambayo ni uzima. Lakini hii neema inafungua mlango sisi tushiriki katika nini? Sasa nitakusomea mambo machache kuhusiana na hii neema. Maana pasipo hii neema kuna mambo huwezi kuyapata. Sasa tena tuanzie mahali Yohana, Injili ya Yohana. Nitaanza mlango wa kwanza, nianze mstari wa 14 hadi wa 16. Anasema hivi: naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Kwa hiyo anasema Yesu Kristo alikuwa amejaa neema na kweli. Kwa hiyo anasema Yohana alimshuhudia, akapaza sauti yake akasema, huyu ndiye niliyenena habari zake, ya kwamba ajaye nyuma yangu amekuwa mbele yangu, kwa maana alikuwa kabla yangu. 16. Kwa kuwa katika utimilifu wake, katika utimilifu wa nani? Wa Yesu Kristo. Na yeye amejaa nini? Amejaa neema na kweli. Kwa kuwa katika utimilifu wake sisi sote tulipokea na neema juu ya neema. Sasa kuna watu wanasema neema juu ya neema, sawa. Hii neema juu ya neema huwezi ukapokea na kushiriki katika hii neema bila ushirika wa Roho Mtakatifu. Ndio anasema neema Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote. Ni kupitia ushirika wa Roho Mtakatifu ndio inaniruhusu niweze kushiriki katika pendo la Baba na niweze kushiriki katika neema ya Yesu Kristo. Neema juu ya neema. Bila ushirika ni impossible. Sasa kuna wengine atakwambia ya Roho Mtakatifu tunaye, ni kweli. Kama una Roho Mtakatifu wewe sio wa Kristo. Warumi 8:9 ndivyo anavyosema. Lakini swali linakuja la msingi, kwa kiasi gani unatambua uwepo wa Roho Mtakatifu katika maisha yako? Kwa kiasi gani unatambua nafasi ya Roho Mtakatifu katika kukuwezesha wewe kushiriki pendo la Baba na katika kushiriki neema Bwana wetu Yesu Kristo? Kwa kiasi gani wewe unajitiisha na kujiachilia chini ya Roho Mtakatifu ili akuwezeshe na kukuongoza na kwa maana hiyo kukusababisha uweze kuwa mshiriki wa asili ya uungu? Asili ya uungu ya pendo inakupelekea katika uzima wa milele, Zoe, the good kind of life. Je, asili ya Mungu ya neema inakupeleka katika nini? Hii neema ya Yesu Kristo inakupeleka katika nini? Kuna vitu kadhaa tunaweza tukaangalia. Kwa mfano, tuwe tukaangalie Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa kwanza mlango wa kwanza na mstari ule wa 30. Anasema hivi: bali kwa yeye ninyi mmepata kuwa katika Kristo Yesu, aliyefanywa kwetu hekima itokayo kwa Mungu na haki na utakatifu na ukombozi. Kwa lugha nyingine anasema kwamba, ngoja nisome kwenye Biblia tafsiri ya neno, tutaweza kuelewana kidogo.
Biblia Habari Njema, sorry. Biblia Habari Njema anasema hivi, mstari wa 30. Anasema Mungu mwenyewe ndiye aliyewaunganisha ninyi na Kristo Yesu. Anasema Mungu mwenyewe ndiye aliyetuunganisha sisi na Kristo Yesu. Alituunganishaje? Ametuunganisha kwa njia ya Roho Mtakatifu. Kama Mungu mwenyewe anakaa ndani mwetu kwa njia ya Roho Mtakatifu, basi hali kadhalika ametuunganisha na Yesu Kristo kwa njia ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo bila Roho Mtakatifu hakuna kuunganika na Kristo. Na ndio maana basi unapofanya ushirika na Roho Mtakatifu, ama ngoja nigeuze, kwamba kila mara unapofanya ushirika na Baba na ushirika na Bwana Yesu, ni kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye anayekuwezesha kufanya huo ushirika, na kwa sababu ya huo ushirika inafungua mlango wa wewe kushiriki kwenye asili ya uungu. Kwa hiyo unaweza kushiriki katika pendo la Mungu, unashiriki katika uzima wa Mungu, na unashiriki katika neema ya Yesu Kristo ama neema ya Mungu. Na kwa maana hiyo sasa haya mambo hapa pia utaweza kushiriki. Anazungumzia hekima, anazungumzia haki, anazungumzia utakatifu, anazungumzia na ukombozi. Kwa hiyo anasema hivi, Mungu mwenyewe ndiye aliyewaunganisha ninyi na Kristo Yesu. Kivipi? Kupitia Roho Mtakatifu. Ili nini? Anasema Mungu amemfanya Kristo awe hekima yetu. Kwa njia yake sisi tunapatanishwa na Mungu, haki hiyo, tunakuwa watu wake Mungu, utakatifu huo, na kukombolewa, maana yake tumeokolewa kutoka katika dhambi. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, huyu Yesu ndiyo hekima yangu, ndiye haki yangu, ndiye utakatifu wangu, na ndiye ukombozi wangu. Ukombozi maana yake ni kwamba tumekombolewa kutoka katika dhambi na kutoka katika mauti. Bila kukombolewa kutoka katika dhambi na kutoka katika mauti, huwezi ukashinda dhambi wala kushinda mauti. Sasa shida tulionayo kwenye kanisa ni kwamba hata hiyo dhambi yenyewe watu hawajui kama wamekombolewa kutoka katika dhambi. Pamoja na kwamba wanaimba wimbo tumekombolewa na damu ya Yesu, kombolewa, lakini wanaimba hawaamini wanachokiimba. Tunakiri kila Jumapili imani ya mitume, na kitu kimoja hapo tunachokiri kwamba tunaamini katika ondoleo la dhambi. Kama unaamini katika ondoleo la dhambi, maana yake ni kwamba unasema ninaamini kuwa nimekombolewa kutoka katika dhambi. Lakini bado Wakristo wanaenenda kana kwamba bado wako chini ya utumwa wa dhambi. Na hapo sijazungumzia kwamba pia hawajui kwamba wamekombolewa kutoka katika mauti. Ndio maana bado watu wanaendelea kufa kama mende. Siku tutakapofika mahali tuamini, tukubali kwamba tumekombolewa sio tu kutoka katika dhambi, nguvu za dhambi, lakini pia tumekombolewa kutoka katika nguvu za mauti. Na kwa maana hiyo tuanze kuwajua kwamba kwa njia ya ushirika kupitia Roho Mtakatifu na Bwana wetu Yesu Kristo, basi tunashiriki uhuru aliotupatia kutoka katika dhambi, uhuru aliotupatia kutoka katika mauti. Lakini sio hivyo tu, tunashiriki pia, maana piga chei, kama umeunganishwa na Kristo, maana yake umekuwa roho moja na Kristo, Wakorintho wa kwanza 6:17. Kama umeunganishwa na Kristo, maana yake umekuwa mwili mmoja na Kristo, Wakorintho wa kwanza 12:13. Na Biblia inasema kwamba Kristo akisha kufufuka hafi tena wala mauti haimtawali. Ukisoma kwenye Warumi 6, ukaanza kusoma ule nani kuanzia mstari wa 6 pale ukaenda mpaka mstari wa 9, utaona hiyo. Kwa hiyo kama Kristo akisha kufufuka hafi tena, na mimi nimekuwa roho moja naye na nimekuwa mwili mmoja naye, kwa nini nife? Na kufa hapa watu wanakufa kwa sababu wameshindwa kujua namna ya kushiriki katika asili hii ya uhai usiokuwa na kifo alionao Yesu Kristo. Na asili ya uhai usiokuwa na kifo na ushiriki kwa njia ya Roho Mtakatifu. Na ndio maana Mtume Paulo akasema kwamba neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae na nyote. Maana najua ni katika kufanya ushirika na Mungu Baba, katika kufanya ushirika na Yesu Kristo kwa njia ya Roho Mtakatifu, ndio tunaweza kuwa washiriki wa pendo liletalo uzima ama asili ya Mungu ya uzima. Tunaweza kushiriki katika neema ambayo inasababisha hekima ya Mungu, haki ya Mungu, utakatifu wa Mungu na uhuru kutoka katika dhambi na mauti viweze kutenda kazi katika maisha yangu. Bila ushirika na Roho Mtakatifu. Na ushirika huu asilimia kubwa unafanyika katika hali ya maombi. Maombi sio swala tu la kwenda mlimani, sio swala tu la kwenda kwenye chumba ukajifungia. Unaweza ukawa kwenye daladala na bado ukawa katika hali ya maombi.
Unaweza ukawa harusini ama msibani na pia bado ukawa katika hali ya maombi. Maombi ni mazungumzo baina ya wewe na baba yako, aidha wewe na Mungu Baba, aidha wewe na Bwana wetu Yesu Kristo, ama aidha wewe na Mungu Roho Mtakatifu. Kwa hiyo unapokuwa katika hali ya mazungumzo, manake ni kwamba unashiriki. Kwa hiyo ndio maana wazee wa zamani wakawa wanazungumza, tunasema you have to learn to practice the presence of God or presence of the Lord, kwamba jifunze kutambua uwepo wa Mungu ama uwepo wa Bwana katika maisha yako. Unaweza ukawa umefanya kazi yako, labda chukulia una mama wa nyumbani unapika, si ndio? Kwa hiyo unaamua kabla ya kuanza kukatakata vitunguu, simama kwanza, sema oh, Bwana Yesu asante kwa ajili ya uwepo wako. Oh Baba asante kwa ajili ya uwepo wako katika maisha yako. Ukifanya hivyo maana yake ni kwamba unafanya ushirika na Roho Mtakatifu. Kwa sababu uwepo wa Baba ama uwepo wa Roho Mtakatifu huwezi ukausikia ama hauwezi ukawa halisi pasipo Roho Mtakatifu. Alafu katakata vitunguu vyako. Ukimaliza tena jikumbushe, oh asante Bwana Yesu kwa uwepo wako. Baba asante kwa ajili ya pendo lako ambalo umekwisha kulimimina ndani ya moyo wangu. Bwana Yesu asante kwa ajili ya neema yako izidio ambayo umenipa katika maisha yangu na nipa ushindi katika maeneo yote. Nakupenda Mungu wangu. Ukifanya hivyo tu Roho Mtakatifu anaingia kazini. Kwa sababu hiyo ndio kazi yake. Yeye ni communicator of the presence of God. Kwamba yeye kazi yake ni Kiswahili sasa hapo. Hapo hivyo hivyo. Yeye ndo anayefanya uwepo wa Mungu na Mungu Baba na wa Yesu Kristo halisi katika maisha yetu. Kwa hiyo kila mara unapofanya maombi, kwa maana ya kwamba ushirika unapomtambua Mungu Baba ama unapomtambua Yesu Kristo, maana yake ni kwamba automatically Roho Mtakatifu ndio inaitwa kufanya ushirika na Roho Mtakatifu. Na wakati mwingine unazungumza na Roho Mtakatifu mwenyewe, unaambia Roho Mtakatifu nakupenda. Asante kwa vile ambavyo wewe mwenyewe umenipenda, umenifukuzia mpaka umenikamata, umenileta kwa Yesu Kristo, na kwa njia ya pendo la Baba mimi nimeunganishwa na Kristo, nimekuwa kitu kimoja naye. Oh Roho Mtakatifu ninakupenda, ninakuheshimu. Asante kwa kuwa wewe ni mwalimu wangu, wewe ni mkufunzi wangu, hakika unapendezesha maisha yangu. Oh Roho Mtakatifu asante. Wewe ndiye msaidizi wangu, wewe ndiye mfariji wangu, wewe ndiye mshauri wangu, wewe ndiye mtetezi wangu, wewe ndiye muimarishaji wangu, wewe ndiye mwombezi wangu, wewe ndiye mbadala wangu. Roho Mtakatifu nakupenda. Nafurahia uwepo wako. Si kadri unavyofanya namna hiyo, unaweza ukawa ulikuwa unafua nguo, inaweza ukawa ulikuwa uko shambani unalima. Unajua unachofanya? Maana ni kwamba unashiriki katika asili ya uungu. Na asili ya uungu tumeona kwamba inakupa nini? Kushinda tamaa zilizoko duniani. Inakupa kushinda uharibifu ulioko duniani. Unapofanya namna hii, maana yake ni kwamba hekima ya Mungu ambaye ni Kristo inaanza kutiririka kupitia wewe. Haki ya Mungu ambayo ni asili na uzima wa Mungu unaanza kudhihirika kupitia wewe. Utakatifu wa Mungu ambao unasafisha na kuondoa madhara yote ya mauti katika maisha yako unaanza kutenda kazi katika maisha yako. Matunda ya uhuru wako ulioupata kutoka katika utumwa wa dhambi na kutoka katika utumwa wa mauti unaanza kuwa halisi. Ghafla magonjwa yanakaa mbali na wewe, umaskini unakaa mbali na wewe, vifungo na makandamizo ya ibilisi vinakaa mbali na wewe. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe sasa hivi ni mshirika wa asili ya uungu. Sijui kama unaona hicho kitu rafiki. Haya ndio mambo ambayo Bwana wetu Yesu Kristo alikuwa akiyafanya. Haya ndio mambo ambayo yalikuwa anafanya maisha yake yamejaa ushindi, kwa sababu alikuwa anahakikisha aidha usiku kabla hajaenda, wakimaliza shughuli zake anafanya ushirika na baba yake, ama asubuhi alfajiri na mapema anafanya ushirika kupitia maombi. Lakini sio hivyo tu, hata wakati wa mchana unaweza ukafanya pia. Masaa 24 unaweza ukafanya pia. Nakumbuka kuna bwana mmoja anaitwa Father Lawrence wa miaka ya zamani kidogo, alikuwa ni Mfaransa. Watu walikuwa wanatoka sehemu mbalimbali duniani wanakuja kumwangalia huyu mzee, huyu bwana, huyu padri alikuwa ni mpishi. Alikuwa ni mpishi. Kwa hiyo watu walikuwa wanakuja kutoka sehemu mbalimbali duniani kuja kumwangalia anavyokatakata nyanya, anavyokatakata vitunguu, anavyoosha masufuria, anavyoosha sahani, anavyopekua nini kuchambua mchele, kwa sababu muda wote alikuwa anatambua uwepo wa Bwana, uwepo wa Mungu katika maisha yake. Na kwa maana kila kitu alichokuwa anakifanya kikawa ni kitendo cha Mungu, na kwa maana kilikuwa kina uzuri, kinavutia katika macho, kinafurahisha, kinafanya ukimwangalia moyo wako mwenyewe unajaa Roho Mtakatifu, unajaa uwepo wa Mungu, pendo la Baba linafurika ndani mwako, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo inakaa juu yako. Kwa watu walikuwa wanafanya namna hiyo. Sasa swali langu ni hili, wewe utaanza kufanya lini? Rafiki, sikiliza hizi message katika wiki hizi 4, tafadhali zisikilize tena na tena na tena, lakini sikiliza ukiwa na nia Ukiwa na lengo la kutendea kazi hicho ambacho umekisikia. Na ukifanyia kazi ya maeneo manne, neema ya Mungu iliyoko juu yako, ukawa na ufahamu wa haki, ukawa unamtegemea Roho Mtakatifu, na ukawa na tabia ya kufanya ushirika na Mungu Baba pamoja na Bwana wetu Yesu Kristo katika Roho, ushindi katika maisha yako ni dhahiri. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Kumbuka Yesu ni Kristo na Bwana. Tukutane kesho muda na wakati kama huu.